Unaweza kujiuliza ni mambo gani yanayomfanya mtu kuwa mwerevu, yani smart? Je, ni wingi wa maarifa anayoyafahamu? Au je, ni kiwango cha wastani au cha juu cha kufikiri kwake? Ukweli ni kuwa werevu ni uwezo wa kufanya maamuzi yatakayofaa wakati wote, au ni kuweza kuibua kitu kizuri katika kitu kibaya au wakati mbaya. Watu werevu huweza kufanya maamuzi ambayo yanazingatia matokeo ya mbeleni na ya maamuzi yao. Ni dhahiri kuwa watu werevu, yani smart, ni tofauti na watu wengine kutokana na yale wanayoyafanya au kutoyafanya. Fahamu mambo 10 ambayo watu werevu hawayafanyi. Hii ni Norbypol TV. Mimi ni Summer Reg. Hawapuuzi uwekaji akiba. Katika maisha ya kiuchumi kuna vipindi viwili, kipindi cha mavuno yani shibe na kipindi cha ukame yani njaa. Ni watu wachache sana ndio wanaoweza kuishi katika vipindi hivi viwili bila shida. Watu werevu hawapuuzi swala la kuweka akiba hata kidogo, kwani wanafahamu kuwa kuna kipindi watahitaji akiba hizo ziwasaidie kuishi. Hivyo basi, unatakiwa kujifunza kuweka akiba ili uweze kuishi kipindi cha ukame bila shida. Hawategemei tu watu wengine. Ni kweli kuwa duniani tumeumbwa kushirikiana na kutegemeana, lakini si kwa kila kitu. Ni wazi kuwa watu werevu wanafahamu umuhimu wa kusimama wao kama wao na si kutegemea watu wengine kwa kila kitu. Unapotegemea watu wengine kwa kila kitu, ni wazi kuwa hutoweza kufika malengo yako, kwani si wote watakao kuunga mkono ipasavyo. Hawaishi kama wasio na cha kufanya. Mara nyingi watu hupenda kujishughulisha pale wanapopangiwa majukumu au wanaposimamishwa na mtu mwingine. Lakini hali hii ni tofauti kwa watu werevu, kwani wao hujipangia majukumu yao na kujisimamia wenyewe. Mara nyingi utawaona watu werevu wakiandika, wakisoma vitabu na makala mbalimbali, wakisikiliza hotuba au kutazama video kama hii hapa Norbypol TV, ili mradi tu wawe na cha kufanya. Jifunze kuwa mtu mwenye tija kwa kuishi maisha ya watu werevu. Usiishi kama huna kitu au kazi za kufanya. Hawabaki kwenye makosa yao. Ni kweli umefanya kosa fulani na pengine athari zake unaziona katika maisha yako, lakini hebu jifunze kutokana na makosa na si kubaki katika hali mbaya ya kosa ukijilaumu, ukilalamika na hata ukijihukumu. Watu werevu hutumia makosa kama shule ya kuwafundisha kufanya mambo bora zaidi mbeleni na si kubaki katika makosa yao. Hawaruhusu zamani zao ziwashikilie. Kama ilivyo katika hoja ya kutoruhusu kubaki kwenye makosa, ndivyo ilivyo pia kutoruhusu zamani yako kukushikilia. Tambua ya kale yamepita na hauwezi kuibadilisha jana, ila unaweza kuibadilisha kesho. Ulikuwa na msingi mbovu kiuchumi katika familia, hukusomeshwa vyema na kadhalika. Ni baadhi tu ya hali za zamani ambazo haupaswi kuziruhusu kukuathiri. Watu werevu wanafahamu wazi athari za kuruhusu zamani zao kuwashikilia. Hivyo wao hufanya kila jitihada kujinasua. Hawategemei bahati kufanikiwa. Ni wazi kuwa wapo watu waliofanikiwa kibahati tu katika maisha, lakini hali hii si jambo la kutegemewa. Watu werevu hawaishi maisha ya kusubiri kushinda bingo au bahati nyingine ili wafaulu maisha au watimize ndoto zao. Watu hawa hufanya kazi kwa bidii wakijua kuwa katika juhudi ndiko hutoka mafanikio. Hivyo na kuhamasisha kuacha fikra finyu za kungoja dili au jiwe ili ufanikiwe. Hawapuuzi mambo ya muhimu kwenye biashara zao. Nimeshuhudia wafanyabiashara wengi wa Kiafrika wakibweteka na kupuuza mambo ya msingi kwenye biashara zao. Masuala kama vile kuwajali wateja, kutunza taarifa za kibiashara, kuboresha huduma na kadhalika ni mambo ambayo watu werevu huyapa kipaumbele. Hivyo ni vyema ukajifunza kutopuuza mambo ya msingi katika kazi au biashara yako. Hawasiti kusema hapana. Watu werevu wanajua nguvu iliyoko kwenye jibu la hapana. Je, unajua kuwa hapana ni jibu rahisi au dogo sana lakini lina nguvu kubwa? Usikubali kuwa mtu anayepokea na kukubaliana na kila kitu. Kwa mfano, twende sokoni, unaenda. Twende disco, unaenda. Kunywa pombe, unakunywa. Na kupenda, unakubali. Twende tukatembee, unaenda. Vuta bangi, unavuta na kadhalika. Jifunze kusema hapana hata kama hutamfurahisha unayempa jibu hilo. Watu werevu wanajua kuwa jibu la hapana litawatenga na watu na mipango yao isiyo sahihi kwenye maisha yao. Hawaachi mawazo yao kwa kuwa hayakubaliwi na wengine.
Mara nyingi tunapokuwa na wazo au mpango, si rahisi kukubaliwa na kila mtu. Wengine watakupinga kwa ajili ya wivu tu, chuki au kutokana na uwezo wao mdogo wa kufikiri. Kwa kulifahamu hili, watu werevu hawaachi mawazo yao kwa kuwa tu yamepingwa na watu wengine. Wao hufanyia kazi mawazo yao kwa kutazama malengo yao na hatimaye kufanikiwa. Hawapuuzi vifaa vyao vya kielektroniki. Hivi leo watu wengi wanamiliki simu za kisasa au kompyuta. Vifaa hivi vina matumizi mbalimbali yenye tija na yasiyo na tija. Watu werevu hawaachi kutumia vifaa vyao katika mambo yenye manufaa kwao. Watu hawa huvitumia kujifunza, kufanya kazi mtandaoni na hata kuwasiliana kwa masuala ya msingi. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutopuuzia manufaa yaliyoko kwenye kifaa chako cha kielektroniki kama ilivyo kwa watu werevu. Hawatengenezi maadui wasiokuwa na sababu. Watu werevu wanajua si wote hupenda mafanikio. Wengine hujenga uadui ili kukurudisha nyuma. Mara nyingi maadui hujitokeza katika maisha, hasa pale unapofanya mambo ya maendeleo yenye kukinzana nayo. Lakini kuna maadui ambao unaweza kuwazuia. Jitahidi kuondoka au kuachana na wale wanaotaka kutengeneza shari bila sababu. Pia unaweza kubadili jambo au kuliacha kwa muda ili kuepuka kutengeneza maadui wasiokuwa na lazima. Zingatia pia kusamehe na kuwafanyia mambo mema wale waliokufanyia mabaya. Hawajikwezi. Unyenyekevu na hekima ni karama adimu hasa kwa watu wanaoibukia kwenye mafanikio. Lakini watu werevu wanajua umuhimu wa kunyenyekea na kutojikweza. Unyenyekevu hukupa nafasi ya kufanya bidii zaidi, kwani hujioni kuwa umefika. Pia unyenyekevu hukuweka karibu na watu wote, kwani hutomdharau au kumpuuza mtu yeyote. Hawategemei kitu kimoja. Kuna usemi usemao, usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Usemi huu unafahamika vyema kwa watu werevu. Watu werevu huwa hawategemei kitu kimoja pekee. Yaani kitu kimoja kikishindwa, wao nao wameshindwa. Jifunze kuwekeza katika mambo mbalimbali ili moja likikwama, basi lingine liendelee. Hawajidanganyi kuwa mambo ni rahisi. Safari ya mafanikio ina milima na mabonde. Kujidanganya kuwa mambo ni rahisi na hakuna changamoto zozote ni tatizo kubwa. Watu werevu wanajua mambo sio rahisi. Wanafahamu kuwa watakutana na changamoto, hivyo hujiandaa kuyakabili. Hawatengenezi madhara au hatari zisizokuwa na sababu. Inawezekana una fedha fulani za ziada. Kila unachosikia na kuona unataka kuweka pesa zako. Huku ni kujitengenezea hatari zisizokuwa na sababu. Sio muhimu pia kuhusiana na kila mtu, kwani sio wote wanakufaa. Wengine ni kujitengenezea hatari au madhara yasiyokuwa na lazima. Jambo hili linafahamika vyema kwa watu werevu, hivyo hawajitengenezei hatari zisizokuwa na ulazima ili kuhakikisha kuwa wanafikia malengo yao. Hivyo basi, naamini umebaini kuwa katika maisha ya watu werevu, yani smart, ni tofauti sana na watu wa kawaida. Pia umebaini kuwa wamethubutu kufanya mambo ambayo hayajazoeleka kwa watu. Hivyo na wewe unaweza kufanya uamuzi leo wa kubadili tabia au mwenendo wako ili uwe mtu mwenye tija zaidi. Jiwekee malengo, tunza muda na fanyia kazi maono na ndoto zako. Hii ni Norbypol TV. Mimi naitwa Sama Reg. Tafadhali usisahau kusubscribe, like video hii, comment, pia share.